Kwenye gari tunamwona Kajala anashuka kwenye gari kuweza kuungana kwa kile ambacho ameweza kualika. Tunamwona Kajala huyo hapo, mama yake na Paula Kajala. Hapa anamzungumzia Kajala, Winifrida Kajala, huyo hapo anashuka. Mabibi na mabwana, huyo hapo Kajala anashuka. Tunamwona kabisa moja kwa moja Kajala anashuka, Kajala anashuka, huyu hapo. Yes bwana, Kajala hatimaye ameweza kufika. Yes bwana, Kajala tayari ameweza kuwasili hapa. Tunamwona kabisa. Yes. Kajala ameweza kuwasili hapa. Yes. Yes, Kajala huyu hapa. Kajala huyu hapa anakata utepe hapa. Njoo mbele. Yes, time ya Kajala huyu hapa anakata utepe. Kajala huyu hapa. Pati sija. Yes. Yes. Kajala tunaona anakata utepe. Chukua, njoo kumbe. Pati simu. Yes bwana. Yes bwana, tunamwona Kajala ameweza kufika.
Kirangi mtu anaweza akatumia na akaendelea kumaintain ngozi yake, isiwe labda mtu anaweza kusema labda zile products ambazo pia Kajala anaonekana kama amejichubua fulani.
Hapana, hazichubui, hazichubui kabisa. Yaani zinatibu tatizo. Kama ulikuwa una chunusi, zitakutibu chunusi zako. That's it.
Wewe zimekutibu nini?
Zinanianza kunitibu mimi uso wangu always watu wanaonijua, uso wangu mimi unakuwa una chunusi.
Okay.
Tena napata, unaona ukiona nina madoa, napata chunusi kama majipu kabisa. Kwa hiyo zinanisaidia kukausha. Kwa hiyo siku zinavyoendelea nadhani nitapona kabisa, nitakuwa
Glass skin.
Kwa mtu mwingine labda akicomment kwenye mitandao akasema Kajala naona ameanza kuwa mweupe, anajichubua.
kama Zanana. Wewe bwana unaona nimekuwa mweupe?
No, yani mimi, yani kwa mtu ambaye anaweza kahisi kitu kama hicho.
Hapana, mimi sijawa mweupe.
Ameglow.
Mimi mwenyewe nakuona huko vile vile.
Sawa, kwenye hiyo hiyo point ya kuwa mweupe ama kupendeza, tumeona kuna baadhi ya waigizaji na watu wenye majina wanafanya product zao kama ambavyo Zanana anafanya.
Yeah. Yeah.
Kajala hakuona kwenye engo ya kusema afanye, ama umewaachia wenzako wafanye kama alivyofanya Zanana, na ukaona acha utumie za wenzako tu, huna haja ya kufanya za kwako.
Yes kabisa, kwa sababu sasa kila mtu akifanya afu tunafanyaje? Mimi natakiwa niende kwa Opa nikanunue turmeric, natakiwa niende kwa auntie nikanunue mafuta. You understand? Kwa hiyo yani tunabidi tusapotiane. Auntie atakuja dukani kwetu pale Shop with Paula atanunua nguo, Jackie atakuwa nyumbani kwake anataka kutoka atatuma boda aje kuchukua nguo. Kwa hiyo tunasapotiana kwa design hiyo. Mimi niko kwenye huku, wao watabaki, you understand hivyo. Kwa mimi nimeleta mikanda kidogo ya kupunguza tumbo, watu watakuja wanunue nao wapunguze matumbo kama mimi ninavyohangaika gym. Kwa hiyo siwezi na mimi kwa sababu Jackie anauza turmeric na mimi nikalete turmeric. Sasa itakuwa ni fujo.
So wewe kwa upande wako biashara yako ni nguo, ndo kitu ambacho unaona una fit.
Yeah.
Umeanza biashara ya mikanda ya tumbo, itawachanganya wengi kwa sababu wengi wanaamini wanaopenda kuvaa mikanda ya tumbo ama wanaoshauriwa ni wale ambao wametoka kujifungua. Umeianza kwa sababu Paula labda amepata mtoto, ukasema
Hapa. Aliwaambia Paula amepata mtoto nani na nyinyi?
ako bado hajajifungua.
Tumeona kwenye mitandao.
Nani ambaye Paula ana mimba?
Kwenye mitandao waliposti wameonekana kama amejifungua.
Tulivyoona wewe umembeba mtoto mdogo na tukajua kumbe mtoto mchanga.
Watu wakahusisha, yani kitendo cha kubeba mtoto mchanga na mitandao ikahusishanisha.
Zile video alafu ni za zamani. Mdogo wangu wa mwisho alijifungua, yani ndo watu tu. Unajua sijui watu wa Instagram wanakuwaje. I don't know. Yaani kitu wanaweza wakawa wako nacho, afu ghafla tu akaibuka, yani wakitoa hata kama ni kitu cha zamani, mtu ukiona unahisi ni cha leo. Lakini zile video ni za zamani sana na yule ni mtoto wa mdogo wangu. Yeah, ndio maana ukiona zile picha,
Kwa hiyo bado hajajifungua. Bado hajajifungua.
Alikwambia ana mimba?
Hajasikia.
Alikwambia ana mimba?
Kwa hiyo kwa nini unajiita bibi?
Kwa Paula sio mjamzito.
Unajiita bibi?
Aliwaambia.
Si unajiita bibi.
Anaweza tu nikaamua nikaona tu umri umeenda nikajiita bibi.
Walisema ni bibi ajaye.
Kwani kuna tatizo gani?
Eh? Ndio kuvimba mashavu, miguu, Paula.
Nani amevimba mashavu? Nani amevimba miguu? Umemwona wapi?
Mpaka mikono jamani.
Umemwona wapi?
Yaani kukuweka sawa tu
Shemeji yetu yule.
Okay.
Kajala, tuende nayo vizuri. Mitandaoni wengi walivyoona mabadiliko, hata ile kupunguza kujiposti kwenye baadhi ya maeneo, wakaconnect ya kwamba ni mjamzito. Na ni jambo la furaha, naamini kila mtu kupata mtoto na nini.
Yes, yes, yes.
Kwenye situation kuweka kama hajajifungua tutegemee atapata mtoto mwaka huu ama tutegemee.
Inshallah kama ikitokea mtaona, kwa sababu mtoto hawezi kufichwa. Kwa hiyo ikifika tayari Paula amepata mtoto, wote mtajua, Nitakuja hata kwenye 40 tutakula wote ubwabwa, tumtoe mjukuu. Au mnasemaje?
Ndio.
Sasa
Unajisikiaje lakini kwenye hiyo hali ambavyo ya kuja kuwa bibi ambaye
mimi I'm okay. Yeah, mimi sina tatizo. Kwani mjukuu mimi ananiharibia nini?
kwa sababu wengine wanaitafsiri ya kwamba yani mpaka leo hii kwa yani umezeeka, umri ushaenda.
Sawa, it's fine. Ni kama Paula yeye ameamua kuwa na mtoto, ni yeye, utamlazimisha? Au usiwe na mtoto au mimi nisiwe na mjukuu?
Jambo jema.
Hapana.
Kulifanya liwe sawa, kwa sababu tafsiri ya Paula kuwa na mtoto, wengine watasema kwa nini yeye anapata mtoto labda nje ya ndoa na nini, kulifanya liwe sawa labda na
Wao wanajuaje kama nje ya ndoa?
ina maana kwa lugha rahisi ameshaolewa tayari.
Wao wanajuaje? Sasa ndo wanakwambia, yani unajua vitu vingine hivyo ni vya familia, vitu hamvijui. Acheni tu mnavyoviona ndo mvione hivyo hivyo.
Na baba wa mtoto ndo huyu huyu ambaye tunamuhisi au tunamuona kwamba ni Marioo kama ndo anahusishwa, kwa sababu ndo yupo kwenye uhusiano naye.
Nyinyi mnaonaje?
Ndo iko hivyo ama haiko hivyo?
Yani sijui tena.
Kwani yeye Majani anasemaje?
Kuhusu nini? Kwa nini msimtafute mmuulize?
Kuhusiana na Omari labda
Kwa nini wewe usimpigie simu Majani? Kwa nini usimpigie simu?
Tunamtafuta, sometimes anasema yuko busy na tumpige, hebu mpigie kupitia namba yake.
Nikupe namba yake umpigie hapo. Ah, mpigie kwenye simu yako.
Okay, tuliona siku ya ilikuwa Valentine, eh?
Yeah.
Tuliona Paula amekutana na babake na tunataka kujua ilikuwaje, labda kwa sababu hatukuona muda mrefu.
Yeah.
Akakutana na babake kupewa zawadi na vitu kama hivyo.
Yeah, ilikuwa sawa tu, tulikuwa tupo tumeenda kuwatembelea.
Kwa sababu ilisikika mwanzo.
Lakini jamani tumekuja kuongelea Zanana alafu nyinyi I don't know
Eti tumekuja eti
Tumalizane nayo kabisa Kajala.
kuhusu nini?
Haya maswali yetu ambayo yana
Tumekuja kuongelea Zanana.
Zanana healthy living.
Yaani ndio iliyotuleta hapa, amewaita nyinyi wote jamani. Kweli tunaanza kuongelea mambo ya mimba.
No, sio mimba, sio mimba.
Mara ni majani.
Mambo ya majani.
Kidogo kwa sababu ndio mama yake yuko hapo bwana.
Sawa, unajua tumetamani kukuuliza Kajala, wewe sio mzungumzaji na ni mmoja wa waigizaji ambao wako cool sana, upendi kuongea ongea, upendi kujibu kila hoja.
Yeah.
So tukipata chance kama hii ndio maana tunakuuliza.
Yes.
Na moja ya kitu hata ungetamani utujibu, tulivyoona ile video ya Abigail alivyoongea kuhusu mtoto wako, wewe kama mzazi uliipokeaje, ulijisikiaje na ulikuwa na comment gani hasa kwa mtu kama yeye na wengine ambao wanaongea negative kuhusu mwanao, sababu ukiachilia mbali ule ni mwanao.
Okay. Kwa kweli kwa hilo no comment. I don't wanna talk about it. Na nahisi mwenyewe Paula pia kutaka kuliongelea ndio maana amekaa kimya. Ila ikifika the right time ataongea.
Ikiwa inaendelea, kwa sababu nafikiri kuongea kwenu huenda ingekomesha au kuzuia kidogo, yasiyo yanaendelea kuwa mwanao asiwe anaendelea kuwa attacked na mitandao. Yaani kuonyesha kwamba hupendi hicho kitu, labda wengine kingewazuia.
Unajua vitu vingine, kila kitu ukiwa unakiongelea ongelea, yani mimi nahisi haileti maana. Unajua mwache mtu afikirie anachofikiria. Mimi ni mtu ambaye napendaga sana kukaa kimya. Na ukiniona siku nimeongea ujue ni hicho kitu kimenifika hivi. Lakini vitu vingine ambavyo mimi kwa sababu mtu mzima naweza nikavihandle. Lakini Paula yeye anakuwa hawezi. Kwa hiyo lakini nikimbembeleza nikimwambia hichi achana nacho, bahati nzuri ananisikia. Japo anasema yani umeniambia niachane nacho ila anakufa moyoni, lakini ataacha. Kwa hiyo vitu vingine tunaachana navyo tu. Kama mtu ameamua kuongea, yeye ndo anavyohisi, unamwacha. Lakini kwa watu ambao wanatuzunguka na ambao wako wanatuelewa, wanajua ikoje. Kwa hiyo huwezi kubishana na kila mtu.
Sawa, sisi tunaamini Paula ni mtoto wa Kajala ambaye ni star. Kwa ni mtoto wa star, ni mtoto wa producer mkubwa. Kwa tunamgroup.
Sasa wewe naomba nikuulize tu Vidox kitu kimoja. Wewe umeanza kumjua Paula kwa sababu ana date na wanaume?
Hapana, tunamjua kwa sababu yenu nyinyi, majina yenu ni makubwa.
Basi jibu unalo. Sasa utamjibu na kila mtu?
Okay.
Yeah.
So it's make you to feel bad kuona watu wengine wanamchukulia kama ni yuko tu hana chochote anachofanya.
Sio kwamba hana chochote anachofanya. Anavyo vitu vyake anavyofanya. Lakini mtu akiamua kumchukulia hivyo, mwache amchukulie hivyo. Lakini yeye mwenyewe anajua. Na sisi kama wazazi tutajisikia vibaya, yes. Na ni tulikuwa tunaongea na babake yeye hivyo alipanic na nini na nini, lakini kwa sababu ni maana nikakwambia vitu vingine tunaviacha. Yaani tumeamua kama mimi ndo nimeamua kuacha kabisa, mtu aongee chochote anachojisikia kuongea.
Hata kama anatembelea upepo labda kwenye
Mwache, si ndo ameona ndo sehemu yake ya kupita, sasa utafanyaje?
uone anakuwa anakuharibia brandi.
Sasa utafanyaje Vidox? Hata utasema muanze kupelekana polisi, sijui muanze kufanya nini, muone kama mnasumbuana. Vitu vingine ni vya kumwachia Mungu tu.
Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye issue ya product hizi tujue wewe ni rafiki yake umemsupport ama utakuwa ambassador.
Yeah, mimi ni ambassador mdogo mdogo. Mimi ni rafiki yake, nimemsupport, lakini pia Yani nitakuwa ni balozi mzuri kwa sababu hivi vitu navitumia. Kwa kila siku vinavyokuwa vinaniletea mabadiliko na nini, lazima nitaongelea na nitakuwa nawaambia watu waje wanunue kwa sababu mimi tayari natumia. Kwa hiyo ni balozi wake.
Imelda ana swali.
Uliza Imelda. Asingeongea ningekufa.
Kwa hiyo una swali Imelda.
TV.